Naam, swali lingine linasema mashekhe baadhi yao hukosoana katika mitandao ya kijamii. Utamsikia shekhe akisema shekhe fulani msimsikilize, ni mpotoshaji, hafai. Inafaa kuzungumza hivi? Na je, nani anayefaa kusikilizwa? Jawabu kwanza, huu ni msiba ambao kwamba umetokea siku hizi, kwa sababu nikwambie kweli, kwa uchache wa ilmu zetu sisi tuliko siku hizi hatujui wenyewe, lakini hatuna ilmu, uchache wa ilmu tuna wengi wetu, sisemi kwamba wote, lakini wako mashekhe alhamdulillah ambao kwamba na ilmu, lakini wengi wetu tu hivyo, uchache wetu wa ilmu. Ingelikuwa tunawafuata wale tunawatazama maulama wa zamani walikuwa kwetu huko Afrika Mashariki na wapi walivyokuwa, tungejua sisi nani, lakini hatujui sisi nani kwa sababu tunadhania sasa hivi tumefika daraja kubwa ya ilmu. Watu wengi wanadhania hivyo, mpaka kuna utakuta vijana wadogo wadogo hata kusoma Qur'ani hajui, atakwambia masheikh wa zamani walikuwa hawajui. Ala, masheikh walikuwa hawajui zamani, wewe unajua masheikh walikuwa zamani, lakini au unasikia tu umesoma vitabu vyao, atoka sema maneno hayo. Hebu soma vitabu vya Abu Muslim alikuwa Kunguja, ni mwanachuoni imamu anategemewa katika ilmu, na wengine na wengine wengi yani. Kwa hivyo hii tumetokana hii kughururika, tumeghururika kwanza. Halafu kuna mambo mengine hayana faida, utakuta mtu anakaa anajibizana maulidi, khitma, mambo ambayo kama hayana faida yoyote. Umefahamiana, mambo ambayo kama hayana faida yoyote. Mambo kama haya tangu zamani Waislamu mashekhe walikuwa wanasameheana, kila mtu anachukua msimamo wake, kisha anataka kusoma maulidi atasoma, alikuwa hataki ataacha, anataka kufanya khitma atafanya, alikuwa hataki ataacha, bila kugombana. Kwa hivyo hivi kutoku unavyozungumza wewe kwamba shehe huyu hafai, kwanza huu ni mfumo wa Kikristo. Huu wanao sana baadhi ya watu, usimsikilize fulani. Kwa nini sisikilizwe? Mimi nitajuaje kama wewe katika haki kwa sikumsikiliza yeye kwanza? Wewe si unadai uko katika haki? Nitajuaje mimi kama wewe uko katika haki kwa mimi sikumsikiliza yeye nikalinganisha? Ndio yule bwana mmoja Tanga alikuwa akienda kila pahala anasikiliza vitabu vya watu, wasome vitabu vyangu mimi Juma Mazrui, vitabu vyangu wasisome. Huu ni mfumo wa Kikristo katika kanisa. Wanaambiwa wale wa nini wafuasi wao mapadri wanaambiwa kwamba msisikilize Uislamu. Na wao wanachukua mfumo huu. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ikiwa nyinyi ni wa kweli leteni hoja zenu. Muislamu anaweka hoja zake wazi, anasema hoja zake na mwingine anasikiliza, alafu anaangaliwa nani kwa haki, watu wanafuata. Ndio Uislamu ulivyosema. Hawajasema kwamba, na ndio maana maulama wetu sisi wanapojadili katika vitabu vyao wanapotoa jawabu mwisho wakwambia la takhudhuhu illa biadli. Mwisho wake anatoa fatwa yake anakwambia usichukue fatwa yangu isipokuwa kwa uadilifu wake, kwa maana kwamba uhakikishe kwamba ni kitu sahihi. Kwa hivyo kwanza ni wrong kwambia watu msimsikilize fulani. Kwani asisikilizwe? Nitajuaje kama wewe katika haki? Wacha tumsikilize yeye, tukulinganishe na wewe unavyosema. Halafu tutajua nani yuko katika sawabu, nani yuko katika haki. Kwa hivyo hivi ndivyo hali ilivyo kwa hakika. Siku hizi ni kitu kinastajabisha, kinasikitisha. Utakuta mtu kuna mmoja bwana mmoja akamjibu, anamjibu shekhe mwenzake. Ukiangalia hicho kitu ambacho kama kinajibiwa, katoa muhadhara ule shekhe mzuri, kuna sehemu moja tukasema kitu wala si kwamba ni makosa, alivyokusudia yeye tu, huyu kakusudia hivi, kakusudia hivi, tayari rad min shekhe fulan hafidhahullah. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo kwamba tupo leo. Kwa hivyo unauliza kusikilizwa ni nani? Kusikilizwa ni yule ambaye kwamba ataleta ushahidi unaokubalika, ushahidi wa Qur'an na Sunna uliojengea katika minhaji sahihi ya tafsiri. Kwa hivyo lazima tusikilize kote, sikilizeni kote, asikudanganye mtu yote kwamba msimsikilize huyu, msikilizeni Ibadhi, msikilizeni Shia, msikilizeni Wahabi, msikilizeni Sunni, msikilizeni nani, wote sikilizeni. Halafu utasikilizeni wapi kuna hoja sahihi, hususan katika jambo ambalo kwamba unajua lina nizaa, lina mvutano, unataka kulijua, sikiliza kote. Halafu chukua hoja ambayo kwamba ni sahihi. Hivi ndivyo ambavyo kwamba Uislamu umetufundisha, hivi ndivyo walivyokuwa masahaba, hivi ndivyo ambavyo kwamba wako wanavyuoni wacha Mungu wanafanya. Hizi mambo msisome vitabu fulani hivi. Haya ni mambo ambayo kwamba nakariri baadhi ya hawa mashekhe wa Kiwahabi. Shekhe wao wana shekhe mmoja Barbahari, ana maneno ya maajabu katika kitabu chake. Mpaka kitabu chake anakifananisha na Qur'ani, kwamba ukikataa chochote katika kitabu chake basi wewe huyo mtu huyo ni mpotovu, ni mtu wa bid'a. Hata herufi moja usikatae kitabu chake. Hii si Qur'ani, kitabu chako hichi umeandika wewe. Kwa hivyo na wao ndio wanachukua manhaji hiyo hiyo, wanachukua manhaji hiyo hiyo. Usimsikilize, usisome vitabu fulani, usisome. Sasa utajuaje kama uko katika haki kama usisome? Kwa hivyo kimfupi ni kwamba huu ni msiba uliokuwa sasa hivi na ni makosa haya. Makosa mtu atoe hoja zake. Huwezi kumwambia mtu usimsikilize mwingine. Toa hoja zako, wacha tukusikilize.
Na watu mwingine atoe hoja zake, watu wamsikilize, alafu watu watafuata. Ndio Uislamu uliotuamrisha. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.